Umekuramba tu, umekuramba. Unaelekea wapi?
Nilikuwa natoka hapa kwa vazee.
Huku.
Sasa nilikuwa nakia kwako, ni lazima mke wako nitoke naye leo.
Hey.
Wewe ni rafiki yangu, hawezi niima.
Ah, unasema ni kuwazime karaka mke wangu kawaifu, si ndivyo?
Ule ule.
Inaonekana jinsi tu unavyoongea kama vile huna hata uoga. Ushatoka naye mara nyingi.
Papa, mimi nakwambia kama ni kutoka nishatoka naye sana tu.
Ha?
Unatoka sana tu. Aya kwambiaka.
Ha? Ushaenda live. Na kawaifu kale ka kwangu.
Akukwambiaka.
Kwa hiyo ushakwenda live.
Sasa nikaona afadhali nikwambia wewe rafiki yangu, ujue ni rafiki yangu. Hakuna vile vinaharibika pale.
Ah ah.
Unaona unakuwa unasema hivi, baba yake ya rafiki yako na wewe ni baba yako.
Eh. Eh. Ndio.
Mama yake rafiki yako na wewe ni mama yako. Na mke wa rafiki yako na wewe ni mke wako. Kwa masaji.
Kwa hiyo mimi nakuonea tu kahuruma rafiki. Ah. Lakini no problem. Uko siri wasi na ushakazegeka bwana, kushakuwa kamuzewe. We kama ulishalala naye kale kamke wangu kale. We kwisha. Hey, we kwisha bwana.
Hapo ndio kuna nichanganyikisha sasa akili yangu. Mimi ya kuolewa.
Yaani namaanisha hivi kamke wangu kale unako kaona kale ka waifu. Kana ngoma.
Je, elewa.
Ah.
Nikwambie Mungu kumbe ni mkuu.
Hey. Eh.
Juu ya nini?
Eh.
Mkanisa yetu.
Eh.
Masiku yote tukiimba, tukiomba, tuko tunapiga tu makofi.
Eh.
Hatuna ngoma. Na kama mke wako kuna ngoma sasa ilifale tunaelewana.
Ah ah.
Hey.
Sio kiwivo. Sio kangoma kale kakudundika hivi kakupiga namna nini. Yaani kamke wangu. Kana ile wanaposema ile sijui wanasemaje kale.
Dum.
Ah ah, sio kadumu, sio kale. Haya, kanajitwaje kale? Ehe, kakukimwi. Eh.
Unasema mke wako?
Eh, watu nishakuambia bora tu niwaachilie, sawa? Wewe ushazeweka nikamuzewe. Uko serious.
Acha kwanza kunitania. Manake unataka sema mke wako anakuwa na shida.
Eh.
Ukimwi.
Ndio.
No. Mimi siwezi kubali.
Eh?
Soko na watoto.
Ndio.
Kama sasa inaonekana liniachia shida.
Eh.
Wewe muite akamate shida yake.
Eh?
Waita mke wako akamate shida yake.
Nikuonea tu kama ukipata kama 2000, ukipata kama 2000, kama 1200. Ah, wachilia kama mguu. Wachilia kama mguu.
Sasa Kabambo, uko na watoto?
Eh. Ndio.
Sasa jua nini mke wako akuachia ukimwi ukiachia mie?
Si wewe ulipenda tu kuenda naye? Hey. Kwa hiyo ndio niwaambie
Kabambo wewe, waambia tu mke wako akamate vyake. Akamate shida yake.
mimi nakuitia tu. Wewe ushaenda naye karai.
Sio maana nilikuwa nafanya nikiongea leo nasikia jasho mtumbo. Nilikuwa niko nasikia jasho masikio, mtumbo. Kumbe ndio dalili ya ukimwi yowe. Wakabamba we. Nafuye.